Mwanangu, ni haki gani ambayo anadai au kuna kitu gani ambacho unamdhulumu?
Mama, hakuna kitu chochote kile ambacho mimi nilichomdhulumu. Na mimi mwenyewe sijui ni haki gani ambayo anaitaka kutoka kwangu. Ila inawezekana labda akawa amechanganyikiwa kutokana na hicho ambacho kilichotokea, na ndio maana anaongea maneno kama hayo. Ila mimi sikumbuki kwamba kuna kitu ananidai wala sikumbuki kwamba kuna sehemu nimemdhulumu.
Ni kweli, lakini kwa sababu maamuzi unayoyachukua ni magumu sana. Naye alizoea kukuona wewe ni mpole, anakupeleka peleka anavyotaka yeye. Leo hii lazima atakuwa amechanganyikiwa katika jambo hilo. Ila pamoja na hayo yote, unatakiwa uwe makini kuhakikisha mali zako zote zinakuwa salama.
Kuhusu hilo mama, hata usijali. Mimi kuanzia sasa hivi nipo makini sana mama yangu. Nitafuatilia kila nyendo zake. Ili mradi kama kutakuwa kuna kitu chochote kile anakipanga niweze kumshtukizia. Na hapa nitake mipango yangu sawa hadi pale atakapoondoka, nafikiri ndo nitakuwa na amani.
Ni kweli unaweza kusema amechanganyikiwa, kumbe ana mipango yake anayoipanga. Na kitu kingine unatakiwa kujua ni haki gani ambayo anaitaka kutoka kwako.
Sawa. Mimi nitajaribu kufuatilia nyendo zake zote na nitajua tu ni kitu gani ambacho amepanga kutoka kwangu. Na nikishajua ni kitu gani ambacho anahitaji kutoka kwangu, mimi nahisi itakuwa ni rahisi sana hata kumdhibiti asifanye chochote kile. Kwa hiyo kuhusu ile mama, hata usijali, mimi nitakuwa makini sana na nitafuatilia kutaka kujua ukweli wa hili jambo.
Sawa mwanangu, Mungu akusimamie katika hilo.
Asante sana mama. Basi mimi nipo ndani kwanza.
Ah, sawa. Mwanamke ni balaa huyu. Lakini mwisho wake umefika, hatimaye anaondoka huko.
Kwa sasa kuna vitu hutaki kufanya humu ndani. Kazi ya kwa kweli ni moja tu, kulala na kuamka. Hizi shughuli zote za humu ndani atafanya mama yangu. Nafikiri tumeelewana.
Sasa mbona kama vita? Au ndio unahisi nitaendelea kukaa humu ndani? Hakuna kitu kama hicho. Mimi na wewe sasa hivi tumeshaachana, umefanya maamuzi na mimi nimeyapokea. Kwa hiyo kuwa na amani tu. Mimi kufanya hivi nimefanya kukusaidia tu, hakuna kingine chochote.
Sawa. Ila mimi kwa sasa sihitaji msaada wako wowote ule. Kama nilivyokuambia, hizi kazi za humu ndani atafanya mama yangu hadi pale Aisha atakaporudi ataendelea na majukumu yake. Nafikiri tumeelewana.
Eti Aisha atakaporudi. Si useme tu mkeo, sasa unaficha nini? Wakati mimi na wewe tayari tumeshaachana. Ila subiri nikwambie kitu kimoja. Kwa jinsi nitakavyokuacha, sidhani hata kama huyo Aisha mwenyewe atakukubali. Na sio Aisha tu, mwanamke mwingine yeyote yule hawezi kukukubali. Nikupe tu pole mapema.
Kwa hiyo wewe unafikiri mimi nakuogopa? Au haya maneno yako nafikiri mimi yananitisha? Hakuna chochote kile ninachokihofia kutoka kwako. Kwa hiyo kaa ukijua mimi sikuogopi. Na hiyo haki ambayo wewe unayoitaka na kupatia siku hizo 3, uwe tayari umeikamilisha. Usipoikamilisha ndani ya hizo siku 3, humu ndani unaondoka. Na hauondoki kwa hiari yako, utaondoka kwa lazima. Utake usitake utaondoka.
Siku 3 kwangu mbona nyingi sana. We nenda, ukirudi tu unakutana na surprise yako.
Sawa. Naisubiria hiyo surprise, ila kuwa makini sana. Kwa sababu inawezekana hiyo surprise ikaja ikakushangaza wewe, sio mimi.
Wewe vipi? Mbona sura umeikunja kiasi hicho? Kuna nini?
Hivi usichokielewa ni nini hapa? Eh? Usichokielewa ni nini? Umeondoka jana usiku, unarudia sasa hivi mchana. Kwa hiyo ina maana humu ndani wewe ndio umenioa, si ndio? Au unaniweza sana?
Baba we, tena samahani. Ulivyonipiga jana uliona raha sana. Sasa nisikilize, endelea kunikera niondoke tena. Na nikiondoka hapo ujue sirudi kesho au kesho kutwa. Wiki mbili, wiki tatu niko huko. Au niondoke?
Basi mke wangu. Lakini ninachomshukuru tu Mwenyezi Mungu, mke wangu umerudi ukiwa salama. Lakini kama siku nyingine itatokea nitakukosea, naomba usichukue maamuzi ya kuniumiza kama yale. Tukae tu chini tuyazungumze. Lakini kuondoka usiku kama vile unanifanya mimi nakuwa roho juu. Naomba nisamehe kwa kukupiga, lakini naomba isitokee tena ukafanya tukio kama lile la kuondoka.
Mimi nishakusamehe mume wangu.
Kweli. Ndio maana nakupenda, makonde wangu. Sasa hapa mke wangu, kwa kuwa umesharudi, nishapata amani ya moyo. Sasa hapa niko na ratiba ya kwenda kumwangalia rafiki yangu anaumwa. Kwa hiyo uzuri wewe umerudi, mimi nitoke sasa.
Sawa, nimekuelewa. Nahitaji twende wote.
Na nataka kwenda. Na nataka kwenda huyo, yani sikiliza mke wangu, mimi nataka upumzike. Sawa, mimi nitaenda mwenyewe, nitawahi kurudi kwa sababu unajua mke wangu usharudi.
Au ndio nataka kwenda kukutana na wanawake zako, si ndio hivyo?
Kumbe naona kawivu eh.
Nisiwe na hivyo kwa nini?
Basi sawa. Nenda kajiandae, mimi nakusubiria hapa tuondoke.
Aisha mwanangu, nimekumisi sana. Na huku mambo amepamba moto. Kakako tayari ameshamwacha mke wake. Ndiyo. Tena amempa talaka 3. Lakini bibie ndo ameng'ang'ania hapa ndani, hataki kutoka. Anadai kwamba apewe haki yake. Sasa sijui anataka haki gani. Nimeongea na mwanangu vizuri sana na ameniambia hakuna kitu chochote alichochangia kwenye hizi mahari, zaidi sana ya kuzitumia vibaya na kuzifuja. Kwanza tuachane na hizo habari. Niambie kwanza, unakuja lini wewe huko? Haya, deka kwa mama yako, lakini uje tuishi wote. Na sasa hivi utaishi kwa amani sana. Amani ambayo umeitafuta kwa muda mrefu sasa imeenda kupatikana. Na ninaamini hadi utakaporudi wewe, Hepi atakuwa ameshaondoka hapa ndani. Nakupenda pia mwanangu.
Ehe, Feti, yani leo ndo utajua ujui. Wewe si unapenda kukopa, kulipa ujui. Leo nitakuonyesha, ndo utajua kama mimi ni show au mimi ni nani. Siku ile ulinikimbia, lakini leo ni mimi na wewe. Yaani ukikimbia tutakimbizana mama. Ukisimama mimi nipo nyuma yako, ulipo nipo. Leo mpaka kieleweke. Yaani hivyo unavyotaka wewe na mimi nataka hivyo hivyo. Leo kama mbwai iwe mbwai.
Hapana shoga yangu. Hivi leo nilikuwa na mpango huo huo, jioni nikuletee pesa zako. Na kama unavyoniona hapa nipo na mume wangu. Naenda kukufuatilia hela yako jioni nikuletee.
Yaani huyo mume wako amekaa tu kimya, hata kuniangalia usoni anaona aibu. Embu we baba, we baba wewe, niangalie kwanza. Ivan, Ni wewe na huyu ndo mke wako.
We Shu, kwani mnafahamiana na mume wangu? Mbona sielewi?
Yaani huyo mume wako namjua mimi kuliko hata unavyomjua wewe. Huyo Ivan. Yaani ninavyomjua mimi wewe umjui. Na huyo Ivan unayemjua wewe, huyo sio Ivan ninayemjua mimi, na huyo sio uhalisia wake. Niulize mimi kuhusu Ivan.
Samahani binti yangu, najua una haraka sana, lakini naomba unipe dakika moja tu, kwa kitu nataka tuongee. Samahani binti yangu, ninavyojua mimi, mtu akipewa talaka tatu kama ulivyoachwa wewe na mtoto wangu, unatakiwa ukunje kila kilichokuwa chako uondoke humu ndani. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinasababisha uendelee kubaki hapa ndani, hali ya kuwa umepewa talaka tayari. Hebu niambie, ni kitu gani kinakukalisha ili nikusaidie uweze kuondoka humu ndani?
We mama, nakuomba kwa hizi siku chache ambazo zimebaki, basi heshima itawale humu ndani. Kila mtu asimame kwenye engo yake. Kama unakuwa hauna kitu cha kuongea na mimi, ni bora uniache. Wewe tulia, subiri ukiona hicho kitu ambacho kimenibakisha humu ndani. Siku ukirudia tena kuniuliza swali la kijinga kama hili, we mama, naweza hata nikakupiga, hutoamini maisha yako yote. Vitu ambavyo vipo kwenye kichwa changu kwa sasa hivi vinanitosha. Sitaki kuongezewa kitu kingine chochote kile. Fanya mambo yako.
Mimi bado sijakuelewa, maana bado hujanijibu swali langu. Labda niende moja kwa moja kwenye swali langu. Ulimwambia mwanangu kwamba huwezi kuondoka humu ndani mpaka upate haki yako. Sasa nataka kujua ni haki gani ambayo bado hujapewa, ili niweze kumwambia mwanangu akupatie haki yako kwa haraka sana, kuliko hivyo unavyohangaika humu ndani, ingia toka, zungukia pale hivi hivi, eh? Na kwa uelewa wangu mimi mdogo ninavyojua, mtu ukiachwa unatakiwa uende kwenu ukawape taarifa kwamba mimi nimeachwa, eh? Vipi wewe, ni haki gani ambayo imebaki hapa ndani?
Hauna chochote kile cha kunisaidia. We mama, nakuomba tuheshimiane. Happy unayemuona hapa sio Happy unayemjua wewe. Mimi naweza nikakufanya kitu chochote kile na kwangu lisiwe lolote. Sikiliza, jishikilie we mama. Niache nifanye mambo yangu, nikimaliza nitaondoka. Mimi na nyewe tumeshamalizana. Usinifuatilie kabisa. Sasa endelea na huo upuuzi wako, alafu uone nitakachokufanya. Kenge mkubwa wewe.
Umeporewa mwali wangu we. Nafikiri mimi nakuogopa? Sikuogopi hata kidogo. Haki haki, ulikuja na tofali au bati hapa ndani? Muone kwanza. Haki yako ni ile upewa kwa ganga na mama yako. Mchai mkubwa, mtoto mdogo, kione ndio maana kinenepi. Na ushaachwa. Mwanangu lazima awe mwanamke mwingine, nilikwambia. Unachotaka na mimi ndio hicho ninachokitaka.
Wewe hujafunzwa eh? Kwani hamna watu wazima?
Tungine kama amelogwa. Wewe ndio jibu lake kuni swali la Mama Amina. Stupid.
Alafu muona hivyo hai kama kafumaniwa.
Inawezekana. Inawezekana kuna kitu kufumaniwa au anamkimbia Muha. Mara nyingi wanakwaga hivyo wanawake. Afu kama katokea kwa Ivani. Kwa Ivani?
We.
Si hapo nyuma kwa. Kutakuwa kuna issue pale, hem twende. Tukaangalie.
Kwa mafeti kafumania yule mdada hapo.
Eiza kafumaniwa au mtu mwenyewe si unajua ana atakuwa kapiga bakaua.
Tuondoke kwanza. Tukajua huko shida.
Na utende kuuza umbea. Simu nayo? Simu nayo?
Simu nayo.
Let's go.
Tuondoke.
Kwanza pole mpenzi wangu. Lakini kwa nini kuniambia tukia jana kama una matatizo makubwa kiasi hichi?
Kwa sasa hivi AB, mimi sitaki kusikia lawama yoyote kutoka kwako. Ninachotaka kusikia ni kitu gani nifanye ili nisiachike kirahisi hivi. Hakuna kingine.
Lakini Happy, inabidi tushukuru Mungu kwa sababu nadhani yale maombi yetu yametimia.
Hivi una akili kweli wewe? Kwenye hiko kichwa chako kuna akili? Hivi AB, mimi naondokaje mle ndani? Wewe unajua mimi nimepoteza vitu vingapi mpaka nilipofikia sasa hivi? Naondoka mle ndani kirahisi bila chochote, bila naenda kuishije mimi?
Kwani wewe wasiwasi wako ni nini? Mimi si nipo. Tutashirikiana, nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Na isitoshe, yule mwanaume haujazaa naye. Hiyo haki ambayo unaizungumzia hapo ni haki ya namna gani? Mimi naona ni bora tuachane tu nayo mambo ili tuangalie maisha yetu.
Yaani maneno unayoyaongea na wewe ulivyo ni vitu viwili tofauti. AB, kama mume wangu wa ndoa akaweza kuniacha, wewe ni nani? Vipi wewe ambaye hata kuku wa nyumbani kwetu hawakujui? Sikiliza nikwambie kitu AB. Mimi nilijua wewe ni mwanaume mjanja, mwanaume wa maana, kumbe upo upo tu, huna mbele wala nyuma. Sasa sikia, kama hauna kitu chochote cha kunisaidia kwenye hili, kaa mbali na maisha yangu. Mimi sina muda wa kuendekeza mapenzi sasa hivi.